Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? I hope ni mzima, buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa update zetu nyingi kabisa na nzuri toka kwetu. Hii ni Mangala TV, channel ya kupekee kimichezo inayokupa update zenye ukweli na uhakika kwa masaa 24. Ungana nasi kwa update nyingi kabisa na nzuri za kimichezo. Jambo lako ni moja tu, kama bado hujasubscribe anza sasa, ili uwe wa kwanza kabisa kuwa mwanafamilia moja kwa moja, ambapo sisi kazi yetu ni kukupatia wewe update za kimichezo muda wote. Pia unaweza dondosha komenti yako hapa chini, niambie unatupata ukiwa wapi, Mangala TV unaipata ukiwa nchi gani, ukiwa sehemu gani. Tunakuwa tuko pamoja mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, jambo linakuwa liko vizuri kabisa, liko barabara. Kwingineko basi niendelee kukwambia tu hii ni meza ya magazeti kutoka katika studio zetu za Mangala TV. Meza ya magazeti tunaangazia vichwa vya habari, vichwa vya habari vilivyosheheni katika dimba la kimichezo, kwa maana vile vichwa vya habari vyote vilivyofanya vizuri. Basi nikianza na gazeti la Mwanaspoti nalo likiandika babu kubwa Simba, ikipambwa na picha zenye maneno mekundu kweli kweli. Mwanaspoti linasema babu kubwa Simba, Simba kidume, Simba kidume, Simba imeshindikana. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti likiendelea fanya vizuri kwa wino mwekundu ama kwa maandishi yalikuwa yamechanganyika kwa rangi ya nyekundu. Jamvi la Habari lenyewe likiandika Dr. Samia usipime, ikiwa imepambwa na picha ya viongozi wa Simba wakimkabidhi jezi iliyoandikwa Dr. Samia. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari likiwa limepambwa na picha kubwa kweli kweli zilizopendeza za klabu ya Simba. Mwanaspoti nao likiandika Simba imeshindikana. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti lenyewe likiandikwa Simba imeshindikana, kwa maana Simba tayari inajulikana ni timu kubwa, na kwa mpira ulioonekana hapo jana ni dhahiri shahiri klabu ya Simba ndio timu pekee ambayo mpaka hivi sasa naweza nikasema imefanya usajili kweli kweli, kwa maana kwamba usajili waliofanya klabu ya Simba, basi shaka kabisa utasadifu maneno yangu, tayari ni timu ambayo ipo katika level ya dunia kubwa kweli kweli katika anga la kimpira. Jinsi timu hiyo ilivyocheza mpira huo, wengi wamefurahishwa kweli kweli na klabu hiyo ya mnyama Simba, kwa maana kuna la kujifunza, jambo kubwa kweli kweli la kujifunza hapa, sababu Simba wameonyesha kitu kikubwa sana kweli kweli, kwa maana mpira uliochezwa jana huo, utulivu uliokuwepo ni somo tosha kwa vilabu vingine kuonyesha sasa namna gani wanaweza kuona Simba wamesajili na wao msimu ujao, basi kuna cha kujifunza na kuona namna gani wanaweza wakasajili wachezaji wapya wa Simba wasajiliwa wote ni moto na wana uweredi mkubwa kweli kweli, wanaujua mpira. In short kabisa naweza kusema Simba wameupiga mwingi kweli kweli. Simba FC kwa mtazamo wangu ni klabu pekee ambayo imefanya usajili kwa 100% yenye ubora, kwa maana kwamba Simba wamesajili wachezaji kulingana na matakwa ya kile wanachokihitaji, na ndiyo maana inakuwa rahisi kweli kweli kwa klabu hiyo kufanya vizuri. Ukiangalia Fabian Ngoma anavyocheza utaona kabisa kuna namna ambavyo maneno yangu yatakuwa pamoja nawe, kwa maana anacheza kwenye ubora kwa 100% kabisa. Hii ndiyo maana halisi kabisa ya klabu bora barani Afrika, kwa maana Simba ndiyo klabu bora barani Afrika. Hii ni meza ya magazeti kutoka katika studio zetu. Mimi niseme asante kwa time yako, kwa kula muda wako na kwa heri.